Kama leo walioshinda ni wale wale, uwanja ni ule ule, timu ni zile zile. Kwa hiyo imekuwa ni copy and paste, kwamba walianza kufunga Yanga goli la Yaniki, wakaja wakasawazisha wao kwa Leni Kisu ambaye pia na leo tena akafunga, na kipindi kile alifunga Tigere, leo kafunga mwingine. Kwa hiyo ni mabadiliko machache tu, yani mfungaji mmoja tu ndo amebadilika kwa upande wa Ihefu, lakini matokeo ambayo kwa kweli Ihefu sasa wanazidi kujiaminisha kwamba wao kufungwa na Yanga kwenye uwanja wao ni mgumu. Nadhani ni mentality tu imejengeka kwamba sisi bana Yanga hawatufungi, kwamba hata kama wametangulia kufunga hata msimu uliopita ilikuwa hivi hivi. Nadhani ni ile spirit ambayo lakini pia nadhani Yanga la pengine overconfidence, naweza kusema hivyo, walijiamini kupita kiasi kwamba hawa tumewamudu pengine, na unatoka mambo sio mabaya half time unategemea pengine lolote linaweza katokea, au ni baadhi ya mambo ambayo pia nimeshuhudia kwenye mchezo. Lakini mchezo ulikuwa mzuri pengine kutoka dakika ya mwanzo mpaka kama ya 69 70. Baada ya hapo kwa kweli mchezo wote tumeuona ulikuwa ni wa kutegea tegea, kupoteza poteza muda. Mwishoni tulikosa uhondo, lakini ndio mbinu za mpira. Wakati mwingine unapotafuta alama tatu mbinu zinakuwa nyingi. Na kulinda kile unachokipata.
Kulinda kile ambacho umekipata. Unadhani Zuberi Katwila amefanikiwa nini kunako siku hii ya leo? Amefanikiwa wapi zaidi?
Zuberi Katwila michezo yote za Yanga na mudu. Hata mechi ambayo walipoteza 1-0 Dar es Salaam, ni Fikirini Bakari tu akujua kama Mayele yuko nyuma yake. Akaja akafunga 1-0. Kwa hiyo hata Dar es Salaam mechi ilikuwa inaisha sare ile. Kama so Fikirini kutokutambua uwepo wa Mayele nyuma yake. Kwa hiyo ni inaonekana anaimudu Yanga. Haijalishi yuko Nabi au yuko Gamondi. Inaonekana yeye Yanga anaimudu sana kimbinu. Anaonekana kuamudu zaidi Yanga.
Umeonaje kikosi kilichoanza cha Young Africans ukizingatia na namna kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa regular starter kwenye kikosi hicho, lakini mwalimu leo ameamua kuanza nao akiwemo Kibwana Shomari kushoto, kulia, bila kumsahau Nickson Kibabage kushoto, Skudu leo ameanza pia. Ni kama mwalimu amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha hivi leo. Kuna namna kimemwathiri?
Sioni kama ni sababu, kwa sababu wachezaji walioanza viungo vyao ni vikubwa. Ni game tu unaweza kusema imewakataa, lakini kuna kauli moja wanazungumza wachambuzi wengi wa masuala ya mpira, wanasema backbone huwa haibadiliki. Ule uti wa mgongo wa timu huwa hubadiliki, kwa maana kipa, beki wa kati, kiungo wa kati, kiungo mmoja wa juu na mshambuliaji wa kati. Yaani wale watu watano wale wanne pale wa katikati huwa wabadiliki. Pengine hicho inaweza ikawa ndo kimebadilika kwa Yanga. Ameona badilika katikati pale, badala ya Ucho akacheza Mauya na Shwaboy. Hicho ndo kitu ambacho nimeona kimebadilika. Mara nyingi huwa backbone huwa haibadiliki mara kwa mara. Hicho ndo ambacho naona kimebadilika, lakini kwa maana ya mchezaji moja moja bado wote viungo vyao vilikuwa vizuri. Yeah.
Yanga na tunaweza kusema consistency ya matokeo ya Yanga imeanza kupungua kwa sababu walianza, tulishazoea kupata matokeo ya magoli mengi, lakini wameshuka mpaka kufungwa.
Kwa magoli bado wamebaki pale pale kwenye moja, maana hata mechi iliyopita walishinda moja dhidi ya Namungo. Kwa hiyo na leo moja pia wamelipata. Kwa hiyo kama ni consistent basi imebaki kwenye moja, lakini hata msimu uliopita wakati wanapoteza hapa walikuwa wameshinda michezo, hawajapoteza michezo 49. Shughuli ikaishia hapa. Kwa hiyo inaonekana tu hapa pamekuwa ni machinjio kwao. Ndio kitu pekee ambacho unaweza kusema tu kwa haraka haraka, lakini huwezi kusema Yanga ni wabovu au wameshuka kiwango, hapana. Ni wakati mwingine mpira yuko hivyo, na Ihefu wametumia mbinu nzuri, yani wamewasoma kimbinu zaidi. Kwa wametumia mbinu nzuri na wamepata ushindi kama ambavyo sasa inaanza kuzoeleka kwamba hapa Ihefu anashinda.
Bila shaka matokeo ya leo yanakwenda kuongeza walau nguvu kidogo kwenye mchezo wa kesho Simba dhidi ya Tanzania Prison, kwa sababu akishinda wanakuwa kileleni mwa msimamo.
Kabisa. Na kumbuka Yanga anabaki na alama zake 9, Azam ana alama 10. Kwa hiyo Simba akishinda anakuwa na 12. Kwa hiyo tayari unaanza kuwakimbia watu mdogo mdogo. Mpinzani wako unamwacha 3, anayekufuatia umemwacha 2, inaweza, lakini tunajua pia mechi ya Simba na Prison huwa sio nyepesi. Kwa hiyo bado, lakini bado favorite wa mechi anakuwa ni Simba, kama leo ambapo favorite wa mechi alikuwa ni Yanga. Lakini kwenye mpira lote natokea, unajua hata msimu uliopita Prison wanafunga goli 1-0. Goli lenyewe kila mtu aliona, Kibu alipiga akiwa nje ya uwanja, ndio Mkude akamalizia. Kwa Prison na Simba pia ni mechi nyingine nzuri ya kuitazama. Tofauti ya Ihefu na tofauti ya Prison na timu nyingine ni kwamba Prison huwa hawana mambo ya kupoteza muda. Wao mwanzo mwisho. Kama unashinda shinda, kama tumekukamata tumekukamata. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuna